Nikawa namsikiliza Puto huku akili yangu ikiwa inawaza kuwa ina maana Puto muda wote huo kumbe anajua kama mimi ndio Funza, anajua kila kitu kuhusu Mission Funza. Kwa hiyo mpaka anagombania bastola na Saba, anafikia hatua ya kumuua. Alikuwa anajua kama Saba sio Funza. Sasa ni kwa nini alimuua bure tu wakati alikuwa anajua mimi ndio Funza? Nikajiuliza, sasa huyu ameelezwa kuhusu Mission Funza kwa malengo gani? Nikajiambia hii Mission Funza hii inavyoonekana ni mission yenye malengo maalum. Puto akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia kwa kweli sijui hata cha kufanya. Wewe ndio kiongozi wa hii mission na wewe ndio uliyepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wewe angalia nini cha kufanya. Puto akakaa kimya, akawa anatafakari. Mimi nikajiambia hapa sasa sina hofu, najua kuniua huwezi. Basi mimi nikawa nipo tu kimya namwangalia Puto. Puto anatafakari. Puto akatafakari kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, ninachoona hapa ni kuue tu, kwa sababu sina njia nyingine. Siwezi kumuongopea Mheshimiwa Rais kuwa nimekuua ilhali sijakuua. Lakini pia siwezi kukaidi amri ya kiongozi wa juu wa nchi, siwezi. Nikajiambia, kwani huyu ana mission gani nyingine? Mbona kama simuelewi? Kwa kuwa nilikuwa najua Puto hawezi kuniua, nikamwambia sawa, kama ndiyo jambo sahihi kwako kama kiongozi wa hii mission, basi sawa. Puto akatabasamu. Nikamuuliza, mbona unatabasamu? Akaniambia, hizi kazi zetu hizi kuna wakati naziangalia basi nacheka tu, nacheka mwenyewe. Nikamuuliza kwa nini? Puto akaniambia, si hivi tunajadili kifo kama tunajadili kitu gani sijui, na kueleza kirahisi tu kuwa natakiwa kukuua, na wewe unanijibu kirahisi kabisa. Nikamwambia Puto, tulikubali kufanya hiki tunachokifanya na tulikula kiapo kukifanya kwa hali yoyote ile kwa maslahi ya usalama wa taifa letu. Puto akainua bastola akaninyoshea, akaniambia, uso umeumbwa na haya, naomba nikuue ukiwa huniangalii, naomba nikufunge kitambaa machoni au ugeukie kule unipe mgongo, nikushuti mgongoni, itakuwa rahisi kwangu kukuua. Nikamuuliza, kwa nini unanionea haya? Umeshathibitisha kuwa mimi sio Funza. Puto akaniambia, geuka tafadhali, natakiwa nitekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mimi moyoni nikajiambia, mbona kama ananitisha huyu? Nikajijibu, lakini sidhani kama ataniua. Basi nikageuka nikampa mgongo. Nikajiambia isije ikawa hili ndilo lengo la wale wakuu walionipa Mission Funza. Wanataka nife baada ya kutekeleza mission yao. Nikajiambia hapana. Haraka nikageuka nikamwambia Puto, samahani kidogo. Puto akaniuliza vipi? Nikamwambia kuna maagizo ni vyema niyatoe kabla sijafa. Nikaingiza mkono mfukoni nikatoa ile iPhone. Kutoa nikakuta nilipigiwa mara mbili na kuna message moja. Kuiangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Ana. Ilikuwa ni message inayosomeka happy ending. Nikashtuka kuiona message ile. Happy ending kwa lugha za kikodi za kiintelijensia maana yake ni kinyume.
Mwisho mbaya na sio mwisho wa furaha kama neno lenyewe lilivyo. Mara nyingi kukiwa na mission, afisa amepewa aitekeleze. Akimaliza mission hiyo, kama atakuwa anahitajika kufa baada ya kumaliza hiyo mission, ndio inaitwa happy ending. Nikajiambia ina maana ndilo lengo la hawa wakuu. Nikajiuliza, lakini kama ndio lengo lao, kwa nini waniambie? Kwa nini wanijulishe kuwa ni happy ending? Nikajiambia hapa naweza kufa kweli hapa kama nikicheza. Basi nikawa nachezea ile simu, lakini macho yangu yote yakawa yapo makini sana kwenye kuangalia ni namna gani naweza kuuokoa uhai wangu. Nikawa naangalia kwa umakini zilipo bunduki kule pembeni ya mlango mkubwa wa kuingilia. Wakati naangalia, sikutaka Puto ahisi kama naangalia bunduki. Kwa hiyo nilitumia kioo cha kabati lililokuwa upande wa kushoto kuangalia usawa wa mlango. Puto akaniambia, muda unakwenda, tafadhali jaribu kuweka mambo yako sawa haraka. Hii amri ya Mheshimiwa Rais ya kukuua inajulikana na wakuu wote wa idara. Usinipotezee muda na wala usijaribu kuwaza kinyume. Nikaona huyu ameshaanza kuhisi kuwa natafuta namna ya kujihami. Nikamwambia hapana, siwezi kufa bila kumwandikia mama yangu mzazi ujumbe mzuri wa mwisho wa kumfariji. Nikawa najifanya kama naandika ujumbe. Nikaandika andika pale uongo na kweli. Kisha nikamwambia Puto, tayari huu hapa nimeuandika, lakini sijautuma, sitoutuma. Nataka nikuachie wewe hii simu yangu, ukishaniua tuma huu ujumbe mzuri kwa mama yangu. Nikawa naongea vile huku napiga hatua kumsogelea Puto kama nataka kumpa simu. Macho ya Puto yakahamia kwenye mkono wangu uliokuwa umeshika simu kumnyoshea. Pale pale alipohamisha macho, nikatumia fursa ile kuurukia mkono wa Puto wenye bastola, nikauzungusha nyuma ya mgongo wake, nikawa nimemnyonga mkono ule. Puto akawa anahangaika kutaka kuutoa mkono, lakini hakuweza, sababu kila alipokuwa anahangaika mimi ndio nilikuwa nazidi kuunyonga. Kwa hiyo alikuwa akipata maumivu makali. Taratibu akaiachia ile bastola. Mimi nikaichukua ile bastola kutoka kiganjani mwake, kisha nikamsukuma chini. Yeye na ile iPhone niliyokuwa nimeishika wote wakaanguka. Alipoanguka nikawa nimemnyoshea bastola Puto. Puto akawa anatabasamu, kisha akaanza kunipigia makofi huku akisema hongera sana. Ghafla mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya ile nyumba ukafunguliwa. Wakaingia wakuu wote walionipa mission Funza huku wakipiga makofi. Nikabaki nimeduaa. Mkuu wa operation akaniambia hongera sana, hongera mno, japo mwisho mwisho ulitaka kufeli, lakini tunaelewa professionalism versus humanity mara nyingi inakuwa ni vita ngumu. Mission Funza imekamilika, na ndio hii tunakupongeza kukamilika kwake, kwa kuwa Mission Funza ilikuwa ni sehemu tu ya mission halisi tuliyokuwa tunatafuta mtu wa kumpatia. Tulikuwa tunatafuta watu wawili wa kuifanya mission na tumewapata. Ndio maana tuliamua kuchuja kutoka kwenye timu yote mpaka mkapatikana nyinyi wawili tu. Timu nzima, kila mtu alielezwa kuhusu Funza na wote walikuwa wanajua kama wewe ndio Funza, lakini hakuna aliyekuwa anajua kama wenzie nao wanajua kama wewe ndio Funza. Kilichotokea kimetokea, na ndio mchujo umetubakishia Puto na wewe. Sasa kazi iliyobaki ni mission mpya ambayo ndiyo mission kuu iliyofanya tukaanzisha Mission Funza. Kurasa za mitandao ya kijamii ya Funza zimekuwa maarufu sana na zinaaminika sana, zina wafuasi wengi mno. Tulifanya hivyo kwa lengo maalum. Lengo lenyewe ni Mission 15. Hii ndio mission mama. Leo ni tarehe 15. Mtaianza rasmi Mission 15. Tunatakiwa tuchukue dola. Hilo ndilo lengo la Mission 15. Tunaitaka nchi. Tunataka kuanzisha agenda. Tunataka to set propaganda kupitia kwenye kurasa zako za Funza, kurasa ambazo tayari zina wafuasi wengi. Nini kitafanyika? Tutafanya hivi, tutawaonyesha wafuasi wa kurasa zako mambo ambayo yatawachonganisha na serikali yao, na tutawaelekeza waidai nchi yao, waitoe kwenye mikono ya watu wachache wanaoifaidi hii nchi peke yao. Kiuhalisia ni propaganda tu, lakini kwa kuwa Funza anaaminika na ana wafuasi wengi, na kwa kuwa wajinga ni wengi, watamfuata, na sisi tutakuwa tumetimiza lengo letu. Kuanzia leo tarehe 15 mpaka tarehe 15 ya mwezi ujao, mission hii inatakiwa ikamilike, na ndio maana ikaitwa Mission 15. Tumekupimeni, tumeona mnaweza, na ndio maana sote tumekuja hapa kuwaelezea hii Mission 15. Puto, wewe utakuwa ni mfuatiliaji tu, utafanya follow up. Hiyo ndiyo kazi yako. Utafanya follow up mitandaoni na utafanya follow up within the system ili kujua mwenendo wa idara umekaaje kwenye kuzuia Mission 15. Hii mission inaanza leo tena sasa hivi. Lengo ni kuchukua nchi. Tutakutumia vitu na maelekezo ya kupost. Utatakiwa kuvipost. Utatakiwa kufanya hivyo kila utakapotumiwa bila kujiuliza. Ulikuwa ukisitasita na kujiuliza sana kwenye Mission Funza. Mission hii mpo nyinyi wawili tu, na nyote mnajua nini kinahitajika kufanywa. Hatutarajii kupotezwa kwa muda. Kwenye mission hii malipo yatakuwa ni makubwa sana, ambayo hamjawahi kuwaza kama kuna siku mnaweza kulipwa malipo ya pesa kama hizo. Kila la heri. Baada ya mkuu wa operation kusema vile, wakuu wote wakapiga hatua na kuondoka. Mimi na Puto tukabaki tunaangaliana. Puto akaniambia tuondoke. Basi na sisi tukapiga hatua tukatoka. Tulipotoka nje ya ile nyumba, Puto akanisati na kunikagua mwili mzima. Kisha akaniambia, hii sio mission, huu ni uhaini. Mimi nilikula kiapo kuulinda usalama wa nchi yangu, siwezi kusaliti kiapo changu. Nikamwambia Puto, nilitaka nikueleze hili jambo, lakini nilikuwa sikuamini, nikawa sijui wapi pa kuanzia. Nilihofia ungeweza kuwaeleza wakuu, lakini kwa kuwa wewe ndio umenieleza, basi acha nikueleze wazi, hata mimi sio msaliti wa kiapo changu. Kisha nikamwambia Puto, si una mawasiliano ya Mheshimiwa Rais? Mueleze. Kabla Puto hajasema chochote, simu yake ikaita. Kuiangalia ni mheshimiwa. Puto akaniambia, mheshimiwa huyu anapiga. Nikamwambia pokea, mweleze kila kitu, mweleze ukweli wote. Puto akapokea simu, akaweka sikioni, akamweleza mheshimiwa kila kitu, akamweleza ukweli wote. Mheshimiwa alitushukuru sana, kisha akasema ujumbe umefika, nitajua nini cha kufanya. Basi Puto akaniambia hii mission ndio mission ya kwanza kufa kabla hata haijaanza. Basi mimi na Puto tukaagana, kila mtu akaondoka na njia yake. Mimi nikarudi kwangu na Puto akaondoka zake. Usiku nikiwa nyumbani, nikasikia taarifa imetangaza kuwa rais amemteua mkurugenzi mpya wa usalama wa taifa. Kuangalia taarifa ile, nikashtuka kuona jina la Sebastian Andrew Mazozo ndiye aliyeteuliwa kama mkurugenzi mpya wa idara. Sebastian Andrew Mazozo ndilo jina kamili la Puto. Ghafla simu yangu halisi ikaita. Kuangalia ilikuwa ni namba ngeni. Kupokea nikasikia sauti ya Puto akiniambia mabosi zako wote wamekamatwa na mimi ndio bosi wako mpya, na ninakutamkia kuwa kuanzia sasa wewe ndio mkuu wa operation wa idara. Upo wapi ili ufuatwe? Mheshimiwa Rais anataka kikao na sisi muda huu. Nikamwambia na kutumia location. Puto akasema sawa. Nikakata simu, nikashusha pumzi, nikajiambia kweli Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua. Mimi Mswazi ndio mkuu wa operation wa idara hapa nchini, siamini. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Funza. Nikushukuru sana sana wewe ambaye ulifuatilia simulizi hii kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.